Donald Ngoma anashindwa kufua dafu mbele ya Boy Makame. Fanya makosa kwenye eneo la hatari Paul Peter na ni Donald Dombo Ngoma. Finally, hatimaye wanapata bao Azam FC. Kazi nzuri sana ya Paul Peter, akaikataa mlinda mlango Constantino Scopa na ikamkuta Donald Ngoma kwenye eneo ambalo ni zuri, akinufaika na rebound na mwisho wa siku anaokwamisha mpira kambani. Ingizo jipya Munir Abdul anafanya kosa la kwanza na ni kosa hilo hilo ambalo linaigharimu timu, kikamilisha usemi wa mpira wa miguu kimombo, one mistake one goal, ndicho ambacho kinafanywa na Azam FC mbele ya makosa ambayo amefanywa na Munir, na hii ni sababu ya kumtoa. Niko kwenye njia ya Nicholas Wadada na Chola Obrey Chirwa kwenda nje, kona wana mara nyingine tena wanaweza kufanya nini kwenye kona ya mwisho? Ilikuwa na hati hati. Salmin ingiza kona uzuri ndani, Dali Joe Daniel Amoah naye anaingia kwenye kibao cha hesabu ya magoli ya siku ya leo kwa Azam FC. Kimo bila shaka na umbo vinampa wepesi wa kulikamilisha hili bila shida yoyote. Aliruka tu na kwenda kujitwisha moja kwa moja akaukwamisha mpira kambani uliotoka kwenye mguu wa Salmin Idi Hoza. Kipagwile ni yeye kiucheza pembeni, Bruce Kangwa Amaruz, cross nzuri imeenda ndani, Chola Obrey Chirwa, Dali Jodi, nafasi nyingine anaandika bao Idi Kipagwile, bao la tatu kwa Azam FC. Kukuruka ukienda ukikutana nayo wepita nayo, ndicho ambacho anakifanya Azam FC. Kipindi cha pili kimekuwa ni kigumu kwa Friends Rangers ambao ameruhusu bao tatu chap chap, ikianza kwa Donald Ngoma, Dali Jodi. Hata kama Idi Kipagwile amefunga, lakini atajilaumu kwa hiki ambacho kimetokea hapa kama mshambuliaji. Na Idi Kipagwile kwa utulivu wa hali ya juu, licha ya kuzonga kwa karibu na mlinda mlango na mlinzi, alichokifanya ni kutupia ndani.